Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imetupilia mbali maombi ya kesi ya wananchi wa jamii ya wafugaji ya Wamasai kutoka wilaya Ngorongoro mkoani Arusha, ambao walishtaki serikali ya Tanzania wakidai kuondolewa katika maeneo yao kwa nguvu ambayo ni nje ya hifadhi ya taifa ya Serengeti. Maombi mengine katika kesi hiyo yalikuwa ni kudaiwa kupigwa na kuteswa na askari wakati wa zoezi hilo la kuwaondoa. Maamuzi hayo ya mahakama yamesomwa na Jaji Charles Nyachae kwa niaba ya Jaji Monica Mugenyi. Ameeleza kuwa waleta maombi ambao ni wafugaji wa jamii ya Kimasai walishindwa kuthibitisha madai yao ya kwamba waliteswa na kupigwa pamoja na kuharibiwa mali zao na watu waliowataja kuwa ni askari wa jeshi la polisi la Tanzania wakati wakiwaondoa kwenye makazi yao. Hata hivyo, upande wa waleta maombi kupitia kwa wakili wao Esther Mnaro pamoja na wananchi hao wameonyesha kutokuridhishwa na maamuzi hayo na wameahidi kukata rufaa. Itakumbukwa kwamba kesi hiyo ilifunguliwa mnamo mwaka 2017 wakilalamikia eneo la vijiji 14 vilivyopo katika tarafa mbili za Loliondo na Sale zilizopo katika wilaya ya Ngorongoro. Profit Manga, Wasafi News, Arusha.